Uliumaliza vipi ujana wako? Ulikuwa katika wale wenye kupoteza kama wanavyosema watu, tulikuwa tunapoteza muda, au ujana wako ulikuwaje wewe? Ulikuwaje wewe? Ulikuwaje wewe? Ulikuwaje wewe? Swali hilo, ujana wako Muislamu umeisha vipi? Sasa hapa inadhihiri umuhimu wa wakati. Ujana ulionao, jitahidi, farghab, jitahidi katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Jana lazima uulizwe kwa Allah. Jana kama wanavyosema tunakula ujana, wanaacha kufanya mambo ya khairat, wanakula ujana mitaani. Sasa jiandae kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Ujana wako uliumaliza vipi? Uliumaliza vipi? Uliumaliza vipi?
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله جل في علاه: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niusia nafsi yangu pamoja na kukumbusha ndugu zangu, kwa nasihi ndugu zangu juu ya kumcha Allah, kwani kwa hakika waliofuzu katika maisha haya ya dunia na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika ni wale wenye kumwogopa Allah jalla wa ala. Uhakika taqwa, na uhakika wa uchamungu, fi'lu awamirillah, ni kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza maagizo ya Allah jalla wa ala, wajtinabu nawahi, na kujiweka mbali na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Ukifanya hayo utakuwa umemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ya leo biidhnillahi alkarim tutaangalia ahamiyatul waqti fi hayati almar'i, ahamiyatul waqti fi hayati almar'i, umuhimu wa muda katika maisha ya mtu. Katika maisha ya mja, muda una thamani kiasi gani? Katika maisha yetu muda una thamani na umuhimu kiasi gani? La shakka ayuha almuslimun kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameniumba mimi na wewe, lengo ni tahqiqul ubudiyyati lah, kuhakikisha sisi tunamwabudu yeye Allah jalla wa ala. Lengo la mimi na wewe kuumbwa ni kutekeleza ibada kwa Allah jalla wa ala, kama alivyosema Allahu al-Karim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin fa inna lilladhina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim fala yasta'jilun fawailul lilladhina kafaru Min yawmihim alladhi yu'adun. Anasema Ibn Kathir rahimahullah katika maana ya hizi aya ambazo nimezisoma, Allahul Karim alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa, mimi sikuwaumba majini wala watu illa liya'budun, isipokuwa hikma ya kuomba majini na watu waniabudu mimi Allah. Ibn Kathir anasema wa maana al-aya, na maana ya aya hizi, annahu ta'ala khalaqa al-ibada liya'buduhu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja lengo wa muabudu yeye Allah wahdahu la sharika la, peke yake na wala hana mshirika. Faman ata'ahu jazah atamma aljazaa, yeyote ambaye atamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya ambayo ameyaamrisha, Allah jalla wa ala atamlipa malipo yaliyotimia zaidi. Waman asah, na yeyote atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, adhabahu ashadda aladhab, basi Allah jalla wa ala atamwadhibu adhabu iliyokali. Wa akhbara annahu ghairu muhtajin ilayhim, na Allah jalla wa ala amebainisha ya kwamba yeye hana haja kwa waja hawa, yani Allah hahitaji chochote toka kwangu mimi na wewe ndugu yangu. Bal humul fuqara'u ilayhi, bal wote ni mafakiri kwa Allah. Mimi na wewe Muislam na viumbe wote ni mafakiri kwa Allah jalla wa ala. Fi jamii ahwalihim, katika hali zetu zote. Fahuwa khaliquhum wa raziquhum, yeye Allah ndiye muumbaji wetu na ndiye mwenye kutupa sisi riziki zetu. Ndugu zangu, maalum anna tahqiq al-abdi lihadhihi al-ubudiyya inma yakunu fi hayati la ba'da mamati. Inafahamika ya kwamba ili mja aweze kutekeleza huu utumwa ambao kaamrishwa na Allah jalla wa ala. Sisi tumeamrishwa tutekeleze ibada kwa Allah jalla wa ala. Sisi ni ibadullah, ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kutekeleza utumwa huu kunapatikana katika maisha haya ya dunia na wala si baada ya kufa mtu. Wa huwa haqiqatul haya, na huu wakati ndio uhakika wa maisha ya mja. Yani kama kuna uhakika wa maisha, basi muda ndio uhakika wa maisha. Wa haqiqatu hayati almar'i huwa waqtuhu alladhi ya'ishu fihi, na muda wa mtu hakikatan ni huu muda ambao wewe unaishi ndani ya muda huo. Yani kama kuna haqiqatu alhaya, kama kuna uhakika wa maisha, uhakika wa uhai, basi huu muda ambao ndugu yangu uko nao sasa hivi, huu ndio muda wako. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema katika kitabu chake Al-Jawab al-Kafi, waqtu al-insan huwa umruhu fi al-haqiqa, wakati wa mtu ndio umri wake katika hakika. Wakati wa mtu ndio umri wake katika uhakika. Wa huwa maddatu hayatihi al-abadiyyati fi an-na'im al-muqim, na huu muda ndio matilio ya maisha yake ya milele katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mbele ya Allah utapata neema ya aina yoyote, basi neema hii itatokana na wewe kutumia vizuri muda wako. Wa maddatu aishihi dhanki fil adhabi alalim, na muda huu ndio matilio ya yeye kuishi maisha magumu katika adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Kama mja ataishi katika moto wa Allah siku ya Kiyama, basi sababu yake ni yeye kupoteza muda wake. Wa huwa yamurru marra as-sahab au wa huwa yamurru asra min as-sahab, na huu muda unatembea haraka zaidi kulikoni mawingu. Faman kana waqtuhu lillahi wa billah fahuwa hayatuhu wa umruhu. Rahimahullah anasema yeyote ambaye wakati wake atautumia kwa ajili ya Allah na kutekeleza yale atakayomfanya awe karibu na Allah, hayo ndiyo maisha yake na huo ndio umri wake. Ikiwa umri wako utautumia katika khairat, ukautumia muda wako katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huo ndio muda wako. Wa ghairu dhalik laysa mahsuban min hayati, na kinyume na hayo Ikiwa mtu atautumia muda wake si katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, akautumia muda wake kinyume na ibada za Allah jalla wa ala, basi haya yanahesabika si katika maisha yake, si katika uhai wake. Wa in aasha fihi aisha albahaim, na hata kama ataishi katika dunia hii ndani ya muda wake huu ataishi maisha ya wanyama, yani akaishi pasi na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi hatakuwa hana kheri yoyote mbele Allah jalla wa ala. Fa idha qata waqtahu fil ghafla, ikiwa muda wake ataumaliza katika kughafilika, wasahu, na kujisahau, akaacha kumwabudu Allah, wal amani, na akaishi katika maisha haya ya dunia, akawa na matarajio mazuri mbele ya Allah, hali ya kuwa atekeleze amri za Allah albatila, akaishi na matamanio yake ya batil, famautu hadha khairun min hayati, basi mtu aina hii kufa kwake yeye ni bora kuliko ni kubaki kuwa hai. Mtu akao katika dunia hamwabudu Allah jalla wa ala, hamtii Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na shaytani, shaytani na yeye. Ibn Qayyim rahimahullah anasema mtu huyu kufa ni bora kwake yeye kuliko ni kubaki kuwa hai. Ndio maana rahimahullah ana maneno pia katika kitabu chake Al-Fawaid, anasema idha'atul waqti ashaddu min al-maut, mtu kupoteza muda ni jambo baya zaidi, ni bora mtu afe. Yani kufa kwako wewe ni bora kuliko ni kukaa kupoteza muda wako. Kama baadhi ya watu wanavyosema, sisi tunakaa kijiweni tunapoteza muda. Sasa mtu wa namna hii kufa ni bora kwake yeye kuliko ni kubaki katika maisha haya ya dunia. Kwa nini rahimahullah amezungumza maneno haya? Qal, akasema lianna almauta yaqta'uka 'anillah, lianna almauta yaqta'uka 'anid dunya wa 'an ahliha, kwa sababu kifo kinakutenganisha baina yako na baina ya dunia. Ukifa utaacha ndugu zako, utaacha rafiki zako vipenzi. Tofauti ni hiyo. Walwaqtu, na muda, yaqta'uka 'anillah wad-dari al-akhirah, kifo kupoteza muda kuna kutenganisha baina yako na baina ya darul akhirah. Wakati kuna kutenganisha baina yako na baina ya darul akhirah. Lakin almaut, utawacha rafiki zako, utawacha vipenzi vyako. Ndio maana rahimahullah akasema yeyote ambaye anapoteza muda ni bora kufa kuliko ni kubaki kuwa hai. Ndugu zangu katika imani, zimekuja adilla, dalili nyingi katika Qur'anul Karim zikitilia umuhimu, zikionyesha umuhimu wa wakati kwa mtu yeyote ambaye ataisoma Qur'an akaizingatia, la shakka atakuta adilla nyingi ambazo Allah Jalla wa Ala amezungumza akionyesha umuhimu wa wakati. Na Allah Jalla wa Ala amebainisha kwamba wakati ni neema miongoni mwa neema za Allah Jalla wa Ala. Anasema jalla dhikru, wasakhara lakum al-layla wan-nahar wash-shamsa wal-qamar wan-nujumu musakharatun bi amri inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Anasema al-Karim Allah, wasakhara lakum al-layla wan-nahar, Allah amewadhalilishia nyinyi usiku na mchana, wash-shamsa wal-qamar, na amewadhalilishia jua na mbaramwezi, wan-nujumu musakharatun, na nyota zenye kudhalilishwa, biamri, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika laayat, hakika katika hayo kuna alama tosha, liqaumi yaqilun, kwa watu wenye akili. Anasema al-allamatu Sa'di rahimahullah, maana ya aya ay sakhara lakum hadhihi al-ashya, Allah jalla wa ala amewadhalilishia nyinyi vitu hivi, usiku, mchana, jua, mara mwezi, nyota. Kwa lengo gani? Limanafi'ikum, kwa ajili ya manufaa yenu, wa anwa'i masalihikum, na kwa ajili ya aina mbalimbali ya maslahi yenu, bihaithu la tastaghnuna anha abada, kwa namna ambayo nyinyi waja hamwezi mkaishi pasi na kuhitajia usiku wala pasi na kuhitajia mchana. Lazima tutahitajia usiku, lazima tuhitajie mchana. Fabillaili taskunun watanamuna watastarihun. Anasema rahimahullah,
Katika wakati wa usiku mnapata utulivu, usiku mnalala, usiku mnapata raha. Wa bin nahar tantashiruna fi ma'ashikum, na wakati wa mchana mnatawanyika kwa ajili ya kutafuta maisha yenu. Wa manafi'i dinikum wa dunyakum, na mchana mnatafuta manfaa ya dini yenu na manfaa ya dunia yenu. Wa bishamsi wal qamar, na kupitia usiku na kupitia jua na mwezi, min adh-dhiya wan nur, mnapata nur, mwangaza. Wal ishraq wa islahi al ashjar, na kupitia jua na mwezi mnatengenezewa miti yenu. Wathimar, na mnatengenezewa matunda yenu. Wanabat, na mnatengenezewa mimea yenu. Watajfifi rutubat, na kupitia jua na mwezi mnakaushiwa vitu vyenu vibichi. Wa izalati alburudati adh-dharrati lilardi walilabdan, na kupitia jua na mwezi mnaondoshewa baridi ambalo linadhuru katika ardhi na baridi ambayo inadhuru katika miili yenu. Wa ghairu dhalika min ad-daruriyat wal hajiyat, na mengineyo mengi ambayo yanapatikana kupitia jua na mwezi katika mambo ambayo nyinyi mnayahitajia. Attabi'ati liwujudi shamsi wal qamar, vitu hivi vinafuata uwepo wa jua na mbala mwezi. Ila akhiri kalamihi rahimahullah, mpaka mwisho wa maneno yake rahimahullah ambayo ameyazungumza katika tafsiri yake. Al-lail wan nahar, kutumia muda wa usiku na mchana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar. Allah subhanahu wa ta'ala anakunjua mkono wake wakati wa usiku ili aweze kutubia yule ambaye amefanya madhambi wakati wa mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl, na Allah jalla wa ala anakunjua mkono wake, anakubali tauba wakati wa mchana kwa yule ambaye amekosea wakati wa usiku. Hiyo hali itaendelea hata tatlua shamsu min maghribiha, mpaka jua litakapochomoza kutokea upande wa maghribi kwenda upande wa mashariki. Kuanzia hapo Allah jalla waala hatakubali tena toba ya mja. Ayuha almu'minun, Allah jalla waala amedhalilisha vitu hivi, usiku, mchana, jua, mwezi, litaarifa ni'ama Allahi alayk, lengo mja utambue neema za Allah juu yako. Walitashkurahu subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'am, na lengo mshukuru Allah jalla wa ala juu ya neema hizi. Allah jalla wa ala sakhara lana al-laila wan-nahar, ametudhalilishia usiku na mchana tuweze kumwabudu yeye jalla fi ula, tutekeleze ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru Allah kwa neema hizi, kwa sababu yeyote ambaye hatashukuru neema ya Allah jalla wa ala, Allah hatuweza kumzidishia khair. Ndio maana Salama ibn Dinar rahimahullah, ahadul aimma, anasema katika maneno yake, kullu ni'matin la tuqarribuka min Allah fahiya baliyatun. Anasema kila neema ambayo haikufanyi wewe uwe karibu na Allah, basi neema hiyo ni balaa kwako wewe. Ikiwa kuna neema Allah amekupa, neema ya mali, kisha mali yako haumridhishi Allah jalla waala kupitia mali hiyo, basi mali hiyo ni balia, ni balaa kwako wewe, wala si kheri. Usifurahie mali hiyo. Allah jalla waala amekupa muda usiku na mchana, una afya, kisha haumridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, tambua wakati huu ni balaa kwako wewe. Kwa hiyo neema yoyote ambayo haikufanyi uwe karibu na Allah, basi huo ni mtihani kwako wewe. Ndugu yangu katika imani, na miongoni mwa adilla katika Qur'an zinazoonyesha umuhimu wa wakati ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla wan-nahar khilfatan liman arada an yadhakkar au arada shukura. Yeye Allah ndiye ambaye ja'ala lakum al-layla wan-nahar, amefanya kwenu nyinyi usiku na mchana, khilfatan, kuwa ni vitu vyenye kubadilishana, kutoka usiku unaingia mchana, mchana unaingia usiku. Liman arada an yadhakkar, Allah amefanya hivi kwa yule ambaye atakayetaka kukumbuka, au arada shukura, au akataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake anasema, ay Yani ja'alahuma yataaqaban, Allah subhanahu wa ta'ala amefanya usiku na mchana kuwa ni vyenye kubadilishana, tawqitan liibadati ibadihi lah, kwa ajili ya kuweka wakati ili waja waweze kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Faman fatahu amalun fil layli, yeyote ambaye atapitwa na amali fulani wakati wa usiku, istadrakahu fi nahar, basi amali hiyo ataiziba wakati wa mchana. Umeshindwa kufanya kheri usiku, kapitiwa na usingizi, jitahidi mchana uweze kukava ile nafasi. Waman fatahu amalun fi nahar, na yeyote ambaye amepitwa na amali wakati wa mchana, istadrakahu fi layl, basi amali hiyo atajitahid aweze kuidiriki wakati wa usiku. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa aujuhi ambazo Qur'ani tukufu imezingatia juu ya kuonyesha umuhimu wa wakati ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alivyoapia juu ya wakati. Allah subhanahu wa ta'ala kuna sehemu nyingi ndani ya Qur'an ameuapia wakati. Miongoni mwa sehemu hizo ni Allah jalla wa ala aliposema wadhuha wal-layli idha saja, wa qala jalla fi ula wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla, wa qala jalla fi ula wal-fajr wa layalin ashr, wa qala jalla fi ula wal-asr. Hizi adilla zote Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia wakati, ameyapia wakati Allah subhanahu wa ta'ala. Wal muqarraru 'inda al-ulama, na jambo ambalo limekaririwa kwa maulama, anna Allah jalla wa ala yuqsimu ala ma sha'a min makhluqati. Allah subhanahu wa ta'ala anaapia chochote katika viumbe vyake, ana uwezo Allah subhanahu wa ta'ala ya kuapia chochote katika viumbe vyake. Wallahu jalla wa ala idha aqsama ala shay'in dalilun ala 'idami hadha al-makhluq. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapokea pia kiumbe fulani, kitu fulani, ni dalili tosha inayoonyesha kwamba kitu hiki kina umuhimu mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameapia wakati. Sasa lazima watu waweze kutambua thamani ya wakati, kwamba muda ni kitu muhimu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaapa ndani ya Qur'an. Katika sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia kuna adilla ambazo zinaonyesha umuhimu wa wakati, mtu kuhifadhi wakati wake na wala si kupoteza wakati kama baadhi ya watu wanavyosema, tukaa kwenye kahawa, tunatazama mipira, lengo nini? Idha'atul waqt, kupoteza muda. Sasa kuna hasara kubwa kwa mtu kupoteza muda, bal shari'atul islamiyya, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ikahimiza watu wazingatie wakati, muda wao watumie katika mambo ya khairat yatakayowasaidia katika dunia yao na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sunna ahadithi ziko nyingi ambazo zinaonyesha umuhimu wa wakati, vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kauli za Mtume sallallahu alayhi wasallam ziko nyingi zinaonyesha umuhimu wa wakati. Miongoni mwazo ni vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla al-bi'tha, kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam ajatumwa na Allah, kana yata'abbad yatahannath fi ghari Hira. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya tahannuth. At-tahannuth fassarahu az-Zuhri rahimahullah wa huwa at-ta'abbud al-layali dhawati al-adad. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kupewa utume na Allah jalla wa ala alikuwa akienda katika pango la Hira akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika pango hilo. Inaonyesha wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitilia umuhimu jambo la wakati. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam kitendo chake hiki kinaonyesha kwamba alikuwa akiutumia vizuri muda wake. Ndio maana Allah jalla wa ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Al-Allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema katika tafsiri ya aya, Thumma amara Allahu rasulahu sallallahu alayhi wasallam asla, Allah jalla wa ala amemwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio asli, kwa sababu Rasulullah ndio kiongozi wetu sisi. Allah akamwamrisha Mtume, fa idha faragta fansab wal mu'minina tabaa, na Allah akawaamrisha waumini kwa kufuata ile amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Nabii alayhi salatu wasalam akiamrishwa jambo na sisi tunaingia katika amri ile. Mtume anatajwa pale kwa ajili ya sharafi, utukufu wake alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Allah amemwamrisha mtume wake na akatuamrisha sisi pia ummati wake kiujumla, bishukri, tumshukuru Allah jalla wa ala, walqiyami biwajibi ni'ami, na kusimamia uwajibu wa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, Allah akasema, fa idha faraghta fansab, ay idha faraghta min ashghalik. E Muhammad, idha faraghta, utakapomaliza shughuli zako, fansab, walam yabqa fi qalbika ma yauqu, na wala haikubaki katika moyo wako chochote ambacho kitakufanya wewe ushughulishwe. Fansab ay fajtahid fi ibada, jitahidi katika ibada. Fa idha faraghta, utakapomaliza shughuli zako, fansab, jitahidi katika ibada. Kwa hiyo As-Sa'di rahimahullah anasema fajtahid fil ibadati wa du'a, ukimaliza mambo yako jitahidi kumwabudu Allah jalla wa ala, jitahidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila rabbik ay wahda, na kwa Allah peke yake, kwa Mola wako peke yake. Farghab ay adhim ar-raghbata ijabata du'aik wa qabuli ibadatik, na kwa Allah peke yake jipendekeze kukubaliwa ibada zako. Kwa Allah peke yake jipendekeze na upende ibada zako zikubaliwe mbele Allah jalla waala. Usifanye ibada kwa ajili ya kumuonyesha yeyote, usifanye ibada kwa ajili ya mapenzi ya yeyote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Sa'di rahimahullah, wala takun mimman idha faraghu, na wala ewe Muhammad, na sisi pia kiujumla tunaingia katika maana hiyo, utakapomaliza shughuli zako, wala takun mimman idha faraghu, na wala usiwe katika wale ambao wanapomaliza shughuli zao, watafaraghu, na wakawa na muda wa faragha, laibu, wanaanza kucheza, waaradhu an rabbihim, na wanampuuzia Mola wao, wa an dhikri, na wanapuuzia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fatakuna min alkhasirin. Ewe Muhammad, na sisi pia kiujumla, ikiwa tutafanya hayo tutakuwa ni miongoni mwa wenye kupata hasara. Ayuha almu'minun, ahamiyatul waqt, muda una umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Yeyote ambaye atapoteza muda wake atapata hasara mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wako jishughulishe katika ibadatullah. Muda wako usipoteze katika vijiwe vya kahawa. Muda wako usipoteze kutazama mipira na mambo mengineyo ya lahu ambayo yatakufanya upate hasara mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man sara ala nahjihim ila yawm al-liqa, wa ba'd. Ayuha almu'minun, ahamiyatu alwaqt fi hayati almar'i, umuhimu wa muda katika maisha ya mtu. Akhraj al-Bazzar والطبراني وصححه الألباني رحمه الله في الترغيب والترهيب. Amepokea Imam al-Bazzar na Tabarani na hadithi ameisahihisha Imam al-Albani rahimahullah katika at-Targhib wa Tarhib, na wengineo katika ulama al-hadith, katika hadithi ya Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema lan tazula qadamu 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'i khisal. An-nabiy al-karim anasema katika hadithi, hautaondoka unyayo wa mja siku ya kiyama. Wakati tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unyayo wako hautapiga hatua moja kwenda hatua ya pili, isipokuwa lazima uulizwe mambo manne. An umri fima afna, jambo la kwanza umri wake, umri wako Uliumaliza vipi? Wa an shababi fima ablah, na ujana wako uliumaliza vipi? Wa an mali min aina iktasaba wa fima anfaq, na mali yako uliichuma wapi na katika njia gani ulitoa mali yako? Wa an ilmi madha amila bihi. Swali la nne, lazima uulizwe ilmu yako uliifanyia kazi katika jambo gani? Je, ilmu yako uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala uliifanyia kazi? Jambo la kwanza ambalo mja utaulizwa, lazima sisi wote, mimi na wewe, uulizwe swali hili na Allah subhanahu wa ta'ala. Kipiga hatua moja, hatua ya pili, umri wako uliumaliza vipi? Ulikuwa katika wenye kujishughulisha na dini ya Allah? Ulikuwa katika wenye kufanya ibada, wenye kumridhisha Allah? Wa an shababi, na ujana wako pia uliumaliza vipi ujana wako? Ulikuwa katika wale wenye kupoteza kama wanavyosema watu, tulikuwa tunapoteza muda, au ujana wako ulikuwaje wewe? Swali hilo, ujana wako Muislamu umeisha vipi? Sasa hapa inadhihiri umuhimu wa wakati. Ujana ulionao, jitahidi, farghab, jitahidi katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Ujana lazima uulizwe kwa Allah. Lakini vijana wengi wanapokuwa katika umri wa ujana, kama wanavyosema tunakula ujana, wanaacha kufanya mambo ya khairat, wanakula ujana mitaani. Sasa jiandae kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, ujana wako uliumaliza vipi? Wa an mali, na mali yako pia. Kama Allah jalla waala amekupa neema ya mali, iwe ndogo iwe nyingi, min aina iktasab, mali uliichuma wapi? Uliwadhulumu watu? Ulipata mali hii katika njia gani wewe? Ulikuwa tapeli? Ulikuwa mla riba, mzidisha bei sokoni? Ulikuwa mali ulipata kwa njia gani wewe? Wa fima anfaq, na mali hii ulitoa katika njia gani? Ulitoa katika masajidullah, msikiti Allah subhanahu wa ta'ala? Uliwasaidia wajane? Uliwasaidia mayatima? Mali yako ulimpa nani? Au ulikuwa ukienda kuhonga mali hiyo? Hilo swali utamjibu Allah. Kila mmoja katika sisi swali hilo lazima ataulizwa. Almal. Swali la nne, alilm, elimu. Elimu hii madha amila bihi, ulifanyia kazi kiasi gani elimu ulionayo? Ayuha almu'minun, ahamiyatul waqt. Mambo mawili katika hadithi hii inaonyesha wakati, an umri, umri wako, wa shabab, na ujana. Wa min al-adilla, na miongoni mwa dalili ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonyesha umuhimu wa wakati, fima akhrajahu al-Bukhari rahimahullah fi sahihi, hadithi ambayo Imam al-Bukhari amepokea katika sahihi yake, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Abbas anasema katika hadithi, anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamepata hasara katika neema hizo. Maghbunun fihima kathirun minan nas, watu wengi katika neema hizo wamepata hasara. As-sihhatu wal faragh, neema ya afya na neema ya muda. Wengi. Maneno haya Rasulullah, wal hadithu fi sahihi al-Bukhari, Mtume anathibitisha kuwa watu wengi wamepata hasara katika jambo la afya na jambo la muda. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika Fath al-Bari anasema wal-ghabnu wal-ghaban bis-sukuni wat-tahrik. Neno ghaban, Rasulullah aliposema maghbun, asli ya neno hili ni ghaban au ghabnu, inafaa kusema hivyo. Waqala al-Jawhari huwa fi al-ba'i bis-sukun wa fi ar-ra'i bit-tahrik, wa ala hadha fayasihu kullu minhuma fi hadha al-khabar. Anasema al-Allama al-Jawhari rahimahullah, Ibn Hajar amenukuu maana ya hadithi kutoka kwa al-Imam al-Jawhari akielezea pia asli ya neno ghabtu. Sasa Ibn Hajar akasema fa inna man lam yasta'milhuma fima yanbaghi, Yeyote ambaye atatumia mambo mawili haya, akatumia afya yake na akatumia muda wake katika mambo ambayo hayatakikani, faqad ghaban, basi mtu huyu kwa hakika amepata hasara. Yeyote ambaye akautumia muda wake au akatumia afya yake aliyonayo katika mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu amepata hasara. Likaunihi ba'ahuma bibakhsin au bithamanin bakhs, kwa sababu mtu huyu afya yake na mtu huyu muda wake atakuwa ameviuza kwa bei rahisi kabisa, kwa bei ya hasara. Kwa sababu asili ya neno al-ghabn wanatumia wafanya biashara, yani hasara za kwenye biashara. Sasa yeyote ambaye muda wake atautumia kinyume na kumridhisha Allah, kadhalika afya yake akaitumia kinyume na kumridhisha Allah, basi huyo amepata hasara mbele Allah jalla waala. Baadhi ya watu wanapoteza afya zao pasi na faida. Allah jalla waala, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtu neema ya afya, lakini cha ajabu mtu anaiharibu afya yake kwa kujidhuru mwenyewe. Anavuta masigara, anavuta bangi, anakunywa pombe, anakula mirungi, anaharibu afya yake. Ndio maana Rasulullah akasema neema hizi mbili watu wengi wamepata hasara, hawatambui thamani yake. Kadhalika alfaragh, na neema ya muda, wengi wamepata hasara. Akasema rahimahullah, walam yuhmad ra'yuhu fi dhalik, na wala rai yake haitosifiwa vizuri mtu huyu. Yani yeyote ambaye afya yake ataiharibu na yeyote ambaye muda wake atapoteza pasi na faida, mwisho wake hatosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Ibn Hajar, qala Ibn Battal, al-Imam Ibn Battal anasema maana al-hadith, maana ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna al-mar'a la yakunu farighan hatta yakuna makfiyan sahih al-badan, mtu hawezi kuwa na faragha, mtu hawezi kuwa na muda, hatta yakuna makfiyan, mpaka awe ni mwenye kutoshelezeshwa, mwenye kupewa kitu na Allah ambacho kitamsaidia katika maisha yake, sahih albadan, sahih albadan. Na mja hawezi kuwa na faragha mpaka awe na mwili uliokuwa salama. Hawezi kuwa na muda wewe, isipokuwa lazima afya yako iwe vizuri. Sasa leo umepewa afya na Allah jalla waala, maabudu Allah, simama usiku uswali. Lakini hapana, kuswali yeye hataki. Afya unayo, kaa darasani soma dini yako. Hataki kusoma. Yeye muda wote vijiweni, kwenye mipira, huku na kule, ndio hali za watu. Sasa mtu huyu muda wake wala afya yake haitumii katika njia nzuri. Kisha akasema rahimahullah, faman hasala lahu dhalik falyahris ala alla yaghban, yeyote ambaye atapata afya nzuri, yeyote ambaye atapata faragha, akapata muda wa kusoma dini ya Allah, akapata muda wa kusoma kitabu cha Allah, basi afanye haraka, atumie afya yake, atumie muda wake, ili asije akapata hasara. Shukran lillah bi an yatruka shukra Allah ala ma an'ama bihi alayhi, ili asiache kumshukuru Allah jalla waala, kwa sababu ukitumia vizuri neema ya afya utamshukuru Allah, kwa sababu afya ni neema. Kila mmoja katika sisi anatambua kuwa afya ni nini? Ni neema. Kadhalika muda ni neema. Sasa lazima umshukuru Allah jalla waala katika neema hii. Wa min shukri, na miongoni mwa kumshukuru Allah kwa neema ya afya na neema ya muda, imtithalu awamiri, ni mtu kutekeleza maamrisho ya Allah jalla waala, wajtinabu nawahi, na kujiweka mbali na makatazo ya Allah jalla waala. Faman farrata fi dhalika fahuwa almaghbun, yeyote ambaye atakayezembea katika haya, basi huyo ndiye ambaye amepata hasara. Ndugu zangu, neema ya afya neema muhimu sana. Neema ya afya neema muhimu, wote mnatambua. Ukienda Maweni hospitalini, watu wana hali mbaya, wanatamani kupata afya, lakini leo mtu afya anayo, lakini hamwabudu Allah jalla wa ala. Afya anayo, hajifunzi dini ya Allah, Hajifunzi kitabu cha Allah jalla wa ala, afya anayo. Ile hali lazima siku ya kiyama utaulizwa na Allah an umrik, umri wako uliumaliza vipi Muislamu? Sasa yeyote ambaye atakayezembea katika haya basi amepata hasara. Wa ashara biqawli Ibn Hajar anasema an-nabii sallallahu alayhi wasallam ameashiria kwa kauli yake aliposema ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathiru minan nas, watu wengi wamepata hasara katika neema hizo. Mtume anaashiria hivi ila anna alladhi yuwaffaqu lidhalika qalil, kwamba wale ambao watakaowafikishwa na Allah kuzitumia vizuri neema hizo, neema ya afya na neema ya muda, ni wachache. Maana akasema wengi wamepata hasara. Sasa jiangalie katika nafsi yako wewe Muislamu, katika wenye kupata hasara au katika wenye kupata faida kwa afya zao na muda wao. Kisha ukishajichunguza ndio jawabu lake. Waqala Ibn al-Jawzi rahimahullah, na Ibn al-Jawzi akasema qad yakunu al-insanu sahihan wala yakunu mutafarrighan, yawezekana mtu akawa na afya nzuri, wala yakunu mutafarrigha, na wala asiwe na faragha na wala asiwe na muda, lishughlihi bil ma'ash, kwa sababu ya kushughulishwa kwake na maisha. Waqad yakunu mustaghniyan, na yawezekana mtu akawa na uwezo, wala yakunu sahiha, na wala asiwe na afya. Inawezekana ukawa na mali ukawa na maradhi mengi kama unavyotambua hayo. Inawezekana mtu akawa na faragha lakini umeshughulishwa na maisha. Akasema rahimahullah, fa idha ijtamaa, ikiwa mambo mawili yatakusanyika kwa mja, ukawa na afya ukawa na muda wa kufanya ibada vizuri, faghalaba alayhi alkasal, kisha akazidiwa na uvivu wa kufanya ya khairi, ani taa, akawa na uvivu wa kufanya mambo ya taa, fahuwa almaqbun, basi huyo ndiye ambaye amepata hasara. Watamamu dhalik, anasema rahimahullah, na ukamilifu wa yote hayo, anna dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la kuchumia akhirah. Hapa duniani mimi na wewe tutaondoka, watakuja wengine. Tujitahidi kufanya ya khairi. Makazi yetu kwa Allah jalla waala, lazima safari yetu hii tujiandae vizuri kwa kufanya yale ambayo yatatufanya tuishi kwa raha mbele Allah jalla waala. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la kuchumia akhirah. Wa fiha at-tijara allati yadhharu ribhuha fil akhirah, na katika dunia kuna biashara. Biashara hii faida yake itapatikana kesho akhirah. Faman istamala faraghahu wa sihhatahu fi ta'a fahuwa al-maghbut, yeyote ambaye akatumia muda wake vizuri na akatumia afya yake vizuri, basi huyo ndiye maghbut. Maghbut ni mtu aliyefaulu na kupata khairi. Lianna al-faragh, kwa sababu muda ukiwa nao, yaqubuhu shughl, baadaye utashughulishwa. Wasihhatu yaqubuha as-saqam, na afya baadaye itafuta na nini? Na maradhi. Sasa lazima ukiwa na afya ujitahidi kufanya ya khairi, swali sana usiku, swali sana usiku, tekeleze maamrisho ya Allah jalla waala. Ukiwa na muda jitahidi kufanya ya khairi, kwa sababu haujui kesho utakuwaje. Ukapata na maradhi ukaondoka duniani, ukautamani huu muda ambao umeupoteza, kisha muda huu usiupate tena. Ndugu yangu Muislamu, ahamiyatul waqt fi hayati almar'a, muda una umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Muislamu tujitahidi kupupia jambo la muda, kusoma dini Allah jalla waala, kujitahidi kujitolea katika mambo ya khairi, ili muda wetu tuutumie katika khairi, tuhesabike katika watu wa khairat mbele Allah jalla waala, na wala tusiwe katika hawa maghbunun ambao wenye kupata hasara mbele Allah jalla waala. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna al-iman, Allahumma habbib ilayna al-iman, Allahumma habbib ilayna al-iman
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقيم الصلاة.